Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين رب آمين. يقول سبحانه وتعالى: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم. Ndugu Waislamu, hizi ni aya 10 zilizo katika Suratul Kahfi, mwanzo kabisa aya hizi. Aya ambazo kwamba Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amependelea umati wake uzihifadhi aya hizi, na akasema katika hadithi sahihi ya kwamba mwenye kuhifadhi aya hizi 10 basi Mwenyezi Mungu Jalla waala atamtilia nuru katika siku yake, wiki yake nzima, pamoja na siku tatu ziada, ya min aljum'a ila aljum'a, Allah adha Allahu nuran baina yadayhi, Mwenyezi Mungu atamtilia nuru katika mbele yake, nyuma, katika maisha yake yote, kwa kuhifadhi aya hizi 10, kwa kusoma sura hii na kadhalika. Atakuwa na isma, atakuwa na kinga kutokana na kiumbe anaitwa Masihu Dajjal. Aya hizi 10. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine aya 10 zilizokuwa mwisho kabisa wa sura hii. Katika mapokezi mengine aya za mwisho wa sura hii ambazo zinaanza innal alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri wa kanu la yastati'una, mpaka mwisho wa sura hii. Aya mwisho kabisa ya 110. Aya hizi 10 ndugu zangu ni aya zenye kuhitajia mazingatio, kwa Mtume Mwenyezi Mungu amefungamanisha sura hii na siku ya Ijumaa. Kwa nini? Kwa nini kuna sura nyingi sana katika msahafu? Kuna sura 113. Lakini sura hii Mtume Mwenyezi Mungu akaifungamanisha na siku ya Ijumaa maalum. Akatoa Kitu kama motisha ili watu wahifadhi, watu waijue. Sura hii imeandamana na visa vinne, visa ambavyo vyote vinaandamana na kinga ya fitna. Katika hii dunia mitihani mikubwa kabisa ni katika aina nne, mambo manne. Kuna mtihani wa mali, kuna mtihani wa mali ambao hata Qur'ani imesema innama amwalukum wa auladukum fitna. Huu ni mtihani umo katika sura hii. Mtihani huu katika wale vijana wawili ashabul jannataini. Kadhalika mtihani wa pili, kuna mtihani wa ilmu. Mtihani katika sura hii umo ni ule ambayo kwamba idh qala Musa lifatahu la abrahu ila akhir alqissa, kisa cha Nabii Musa na mwalimu wake Al-Khidri, mtihani wa ilmu. Kadhalika kuna mtihani wa uongozi, kuna mtihani wa uongozi ambao Allah Jalla wa Ala ametaja kupitia Dhul Qarnaini mwisho mwisho kabisa wa aya hii ya sura hii katika aya 90 na kuendelea. Na kadhalika kuna mtihani mwingine ambao ni mtihani wa nne, kwa sababu sura hii mitihani yake ni minne, mitihani ambayo kwamba hakuna sura yote nyingine imetaja kwa namna kama hii. Mtihani wa dini, mtihani wa uongozi, mtihani wa mali, mtihani wa ilmu na mtihani wa dini. Mtihani wa dini ni upi? Ni ule ambao kwamba mwanzo mwanzo wa sura hii kama tulivyosema, vijana wa Ashabul Kahfi wale ambao wamekubaliana watoke kwa ajili ya imani yao, kwa ajili ya akida, kwa ajili ya kunusuru dini yao. Huu ni mtihani wa imani. Kwa sura hii inatupa kinga juu ya mitihani minne. Ndio maana mtume wetu akapendelea umma huu sura hii uhifadhi. Lakini ala al-asa wal asaf ash-shadid, wengi wetu sura hii hata kuisoma hatuisome kamwe, pamoja na chochezo zote zilizotolewa mtume wetu, pamoja na mambo yote yaliyotajwa, kuna miongoni mwetu hatuisomi kabisa. Kundi la kwanza. Kundi la pili huwa tunasoma baadhi ya nyakati na siku nyingine tunaacha. Kundi la tatu tunasoma mwanzo mpaka mwisho, lakini qira'atan hadhan, ambayo kwamba mtu anapita kama anapita barabarani, hana habari na shimo au jiwe au nini, anapita tu. Yeye hamu yake aanze mwanzo amalize mwisho, nimeshamaliza mimi, ndio hamu yake. Kundi la tatu. Kundi la nne ndio wale ambao Mwenyezi Mungu amewaashiria watasoma Qur'ani bitadabburi, kwa kuzingatia, na hawa ndio watafanikiwa, hawa ndio wenye kuweza kupata mafanikio na faida za sura hii. Hawa ndio walofahamu kitabun anzalnahu mubarakun, kitabun anzalnahu mubarakun, kitabu hichi tumekuteremshia kina baraka. Lakini nini? Liyadabbaru ayatihi, watu wazingatie aya zake, sio kusoma kama kasuku. Kasuku pia ukimhifadhisha Al-Fatiha atasoma Al-Fatiha mpaka mwisho, ukimhifadhisha Qul huwallahu atasoma kasuku mpaka mwisho, lakini hajui kilichomo. Wengi katika sisi ni kama punda aliyobeba mzigo wa vitabu, hajui kuna tafsiri, hajui kuna maani, hajui kuna badii, hajui kuna kitu kadha. Yeye kabeba mzigo tu, kabebeshwa na kwenda kupala. Ndio wengi katika sisi tunasoma, tunapita tu, tunapita, tunapita tu, na hichi nikisoma ambacho kimekatazwa si vizuri. Allah Jalla waala anatusuta, anatuambia afala yatadabbaruna alquran, nyie watu vipi? Afala yatadabbaruna alquran, basi hamzingatii, hamjaribu kudigest, kufikiria na kuona hii Qur'ani inasema nini. Katika aya nyingine Qaf akasema nini? Am ala qulubin aqfaluha, au nyoyo zao zimefungwa haziingii na Mwenyezi Mungu. Hii Qur'ani itakuwa izingatiwe, na ndio maana wema waliotangulia wakisoma Qur'ani, anafika pale mtu analia, analia kwiki kwa kweli kweli, analia kwa machozi na sauti, sasa hajiwezi kwa sababu ya kile alichokiandika, kilichoandikwa pale, amekizingatia mpaka kimemtwanga moyoni, sasa imekuwa hajiwezi. Na hiyo ndio sifa ya waumini. Waumini wa kweli wale ambao kwamba idha tuliyat alaihim ayatullah, wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu, au katika nyingine inamal mu'minuna idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, wakisoma aya za Mwenyezi Mungu zadatuhu imana, zinawazidishia imani. Ikiwa hujui maana, haiwezi Qur'ani kukuzidishia imani hata siku moja. Kwako itakuwa ni mtihani, kwako itakuwa ni mtihani. Akasema tena Allah, inna fi dhalika la dhikra, hakika katika Qur'ani kuna makumbusho, lakini si kwa kila mtu. Liman kana lahu qalbun, kwa mtu mwenye moyo uliokuwa mzima, au alqa sam'a, au akajitahidi kukaa nasikiliza, Wa huwa shahidi, na yuko present, yuko hadhir kwamba anakusudia nini Allah hapa? Hii aya maana yake nini? Mtume kasema hivi kwa nini? Hii aya imeshuka wapi? Kwa nini sura hii iko hivi? Mbona aya inamalizia hivi? Kwa nini Allah kawa mkali hapa? Hivi ndio Muislamu anavyokuwa atakiwa awe, na ndio inampelekea mtu kuja kuuliza masuala kwa mashehe au kwa maimamu au kwa maulama. Hii aya inamalizia hivi, kwa nini ikawa hivi? Kwa sababu kajaribu kufikiria mpaka akili yake imegonga pahala, hafahamu ile Qur'an anaulizia. Hawa ndio watu ambao kwamba Allah anawapenda kwa sababu wanatadabbar Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu. Na si kazi ngumu. Asiye mtu akasema kwamba yeye ni kama ulama. Hapana, kila mtu. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, kwa sababu hii maalum Allah anasema Qur'ani tumeidilute, tumeiwepesishia, tumeifanya iwe rahisi ili watu ipate kuwakumbusha. Lakini masikitiko ni kwamba fahal min muddakir, yupo ambaye anazingatia? Fahal min muddakir, yupo anazingatia? Hakuna. Na ndio maana Al-Kahfi inasomwa, nasoma kila siku, nasoma watu Al-Kahfi, lakini fahal min muddakir, nani anazingatia? Hakuna. Kwa hiyo Jumaa yetu ya leo tumekusudia kuelezea baadhi ya maalumat, baadhi ya mambo ambayo yanapatikana katika sura hii ambayo kama mtu atazingatia ataishi vizuri na ndugu zake, rafiki zake, walimu wake, masheikh zake na jirani zake vizuri sana, na atakuwa anaishi kwa mujibu wa mambo ambayo Allah Jalla wa Ala amemwamrisha. Sura hii ndugu zangu ina aya 110. Katika aya 110 hizi Allah Jalla wa Ala ametuelezea au ametukataza mambo 9. Fi hadhihi sura fihi la tis'atu laati, kuna la 9 katika sura hii. Unaambiwa usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Kama huelewi ndio utakuwa kama kasuku, unasoma na unafanya. Nitazitaja kabla hatuanze kuzichambua. Aya la hizi 9 ambazo Allah ametukataza, makatazo 9. Fala tumari fihim illa miraan dhahira wala tastafihim wala tastafti fihim minhum ahada. Ya pili, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada. Ya tatu. Ya nne, wala ta'du aynaka anhum turidu zinata dunia. Ya nne. Ya tano, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawa. Ya sita, fala tasalni an shay'in hatta uhdithu laka minha dhikra. Ya saba, la tuakhidhni bima nasit. Ya nane, wala turhiqni min amri usra. Ya tisa, fala tusahibni qad balagta min ladunni udhra. Hizi ni la 9. Leo ndugu zangu, twende katika ahsan alhadith. Inna ahsan alhadithi kitabullah, hakika mazungumzo kwa bora kabisa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tuachane na bla bla, mchezo mchezo, mambo ya maskhara maskhara hivi kuambiza, hapana. Twende tuwe serious, twende katika kitabu Allah. Inna ahsana kitabullah, kitabu ambacho kwamba Allah amekisifu kwamba ni maudhi ya kutosha kabisa ya kuweza kumtosheleza mtu. La hii ndugu zangu, la ya kwanza kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anatufundisha, anataka tuishi, ukiziangalia zote hizi ni zimekuja katika kutengeneza mahusiano ya mujtamai, mahusiano ya familia, mahusiano ya watu msikitini, watu mtaani, waishi vipi, waamiliane vipi. La ya kwanza kama tulivyosema, Allah anasema fala tumari fihim illa miraan dhahira, usiwe mtu wa kubishana bishana sana. Una jambo unalijua liseme limalize. Isiwe mimi ninakwambia, nakutumia klipu, nakutumia kitabu, nakutumia kadha kadha kadha. We ni mtu wa kupenda sana mabishano, haisaidiki ndugu yangu hata siku moja, kwa sababu Mtume amesema man taallama alilma, atakayejifundisha elimu madhumuni yake liyubahia bihi alulama, ili kuweza kushindana na maulama, au yumari bihi sufaha, au kuweza kuwakoga wenye elimu ndogo, wajinga wajinga, au yasraf bihi yujuha nnas ilayhi, au kuweza kuvuta nyuso za watu wampende, wamjue kwamba ana elimu nyingi. Mtume anasema nini? Adkhalahu Allahu jahannama, Allah jalla wala atamtia motoni. Hadith sahihi rawahu Abu Daud, Imam Ahmad na Ibn Majah. Idhan la ya kwanza, Sipende kubishana sana, hakusaidii. Kuna jenga chuki baina ya nduguyo, kuna jenga tadhlili, kumdhalilisha nduguyo. Na ndio maana salafu salih wanasema, anasema nikiingia moja katika sala anasema nikiingia katika mjadala huwa natamani Mwenyezi Mungu aidhihirishe haki katika kinywa cha mwenzangu ili mimi siwe nimemkoga nimemshinda. Salaf salih wanasema hivi, nikiingia katika mjadala na ndugu yangu Muislamu natamani yeye ashinde ili mimi nisiwe nimemzidi na kujionyesha kwake mimi nimedhalili mbele yake. Ndivyo alivyokuwa hivi. Tena katika mabishano ya haki, sio mabishano ya upuuzi, mipira na kadhalika. Kwa hivyo la ya kwanza, fala tumari fi illa miraan dhahira. La ya pili, wala tastafihim minhum ahada. Katika maisha yako usiwe mtu wa kupenda kuchonganisha watu na kuuliza, Sheikh, kwani watu motoni wakiingia watatoka? Watatoka. Mbona Sheikh fulani kasema watoki? Mbona kasema nani kadha? Mbona kasema nani? We ni mtu wa kutafuta fatwa huku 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 na kuza mashehe, madhumuni kuchonganisha akwali za mashehe. La, sio hivyo. Mwenye kutaka elimu anakaa chini na kufundishwa, kwa sababu ukifundishwa unapata unayotaka na usiyotaka, unapata uliokusudia na usiokusudia, na utakapouliza unajibiwa lile tu uliouliza. Kwa hivyo wala tastafti fihim minhum ahada. Ya tatu ndugu zangu, Allah anasema wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada. Katika maisha yako una mipango yako, kesho nataka kwenda serikalini, nataka kwenda kesho kutafuta pasipoti, kesho nataka kwenda pala. Usiseme nataka kwenda tu, sema Mwenyezi Mungu akipenda. Mtangulize Mungu kwanza. Hakuna utachoweza kufanya ila bimashiatillah. Mwenyezi Mungu kapanga mambo yake, hayakiuki hayo. Anachotaka yeye ndio huwa. Unalopanga wewe mangapi yanaharibika? Wangapi wangapi wamelala usiku wakipanga asubuhi nitakwenda kazini, nitakwenda benki, nitakwenda kadha, asubuhi wanaamka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wangapi wamelala wazima kabisa? Wangapi wangapi kutoka majumbani kwao na magari yao, tamaa kufika kati ya njia, bup, kapigwa busa, jioni yuko Muhimbili katundikwa mguu juu kama na starehe, hajastarehe pale shekhe, pale katiwa chuma. Wangapi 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 wametoka asubuhi, mwisho jioni wanaishia jela. Kafanya nini? Kakamatwa kaiba, wala hajaiba pengine, basi tu kakaa pahala pabaya. Idhan wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Mtangulize mbele Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Hii ni lam ya tatu. Lam ya nne, wala ta'du aynaka anhum. Unapokuwa na ndugu zako, unapokuwa katika mambo ya kielimu ya dini, mtazame aliye juu yako, upende kuwa naye, utake kujifananisha naye, maalumatu yapate kama yake, utamani na mimi niwe kama naye. Hii ndiyo sifa waumini. Ama ukiwa na matajiri na watu wenye chao, basi wewe mtazama aliyo chini, usije ukaathirika na kile chako ukajiona mnyonge. Mungu kakupa mengi lakini huyaoni. Ndio maana wala ta'du aynaka anhum, usinyanyue macho yako juu kutoka mambo ya kifahari makubwa makubwa. Hapana, turidu zinatal hayati dunya. Mwenyezi Mungu kakupa kiasi chako. Nahnu qasamna bainahum maishatan, sisi ndo tunapanga, tunawakasimia kila mtu na maisha yake na kikomo chake na kismu alopangiwa. Ukitaka ziada maisha yako wewe utaishi kwa kuumia na kusokotana roho, kwa sababu maisha wataka makubwa ambayo Mungu hakukuandikia. Kadhalika ndio maana Allah akamwambia Bwana Mtume, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyyi, nafsi yako isubirishe na wale ambao kwamba wanyonge, wale ambao kwamba watu wa dini. Allah mwenye wanaomba Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, watu wa ibada hawakuwa nao sana. Usipende kuangalia juu sana, utadhalilika na utaumia. Ya nne ndugu zangu, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta. Anasema Mwenyezi Mungu, wala tuti', katika maisha yako na ndugu zako na marafiki, usiwe na rafiki ukamtii yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu kamghafilisha na mambo ya dini. Rafiki ambaye kwamba hakuongozi katika njia ya akhera, huyo si rafiki, achana naye. Yeyote yule ambaye kwamba anakuongoza kwenda mpirani uwanja wa Taifa, kwenda uwanja wa Azam, kwenda uwanja Palaga, huyo si mzuri ndugu yangu, huyo sio sawa kabisa. Lazima tuambizane ukweli. Tafuta mtu ambaye kwamba anakuonesha akhera yako, anajua wewe huna elimu au una elimu, anakufuata kwa sababu una elimu, msaidie, au unamfuata kwa sababu yeye ana elimu akusaidie. Huyu ndo rafiki mzuri, huyu ndo mtu wa kumfuata kabisa. Na Allah anasema saasrifu an ayati, nitazinyanyua, nitaziondoa aya zangu, Alladhina yatakabbaruna fil ard, wale ambao kwamba wana kiburi, kwa sababu watu wana kiburi, hata akiambiwa vipi, hata umsomee msafu mzima hafahamu kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaondoa. Saasrifu, nitawaondolea watakaoelewa kitu. Wanasikia Qur'ani basi anaondoka tu, kama anasikiza nyimbo kwake. Hawa si watu wa kuwa nao. Kuwa na mtu ambaye kwamba ukikosea anakurekebisha, sio anakwenda pembeni anakusema, anakucheka. Hapana, huyu si rafiki. Hata siku moja ukikosea anakurekebisha, ukikaa sawa anakuongoza zaidi. Kuwa na mtu huyu, ukiporomoka kidogo anakuinua. Kuwa na mtu huyu, usiwe na mtu ambaye kwamba anakwenda pembeni na watu wanakaa na kuanza kukusema na kukusengenya. Huyu si rafiki mzuri. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu. Hii ni la ya tano. Na watu hawa ukiwatii ukawa rafiki zako, Allah anasema nini? Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Marafiki wote duniani hapa siku ya kiyama watagombana. Hii ni Qur'an tukufu. Al-akhillau, wapenzi wawili marafiki, yawma idhin, siku hiyo, ba'dhum li ba'dhin aduwwun, watakuwa maadui wao kwa wao, illa almuttaqin, ila wale ambao kwamba wamesuhubiana katika mambo ya kielimu, mambo ya kucha Mungu, mambo ya kusali, mambo ya mauidha, mambo ya kumjua Mungu. Ama hawa mpaka siku ya kiyama watakuwa benet pamoja. Hii ni la ya tano ndugu zangu. Ya sita, fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Usiwe mtu wa kupenda kuuliza sana mpaka Allah akasema wala tasalu an ashya'a in tubda lakum tasukum. Msiwe mnapenda kuuliza maswali kila kadha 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 kadha. Kama ni mwanafunzi tulia, mwalimu ataporomosha material kwako moja baada moja mpaka utatamakana. Kama ni shehe kadhalika. Usiwe mtu wa kuparamia kuparamia maswala maswala maswala. Kuna maswala mengi utaulizwa, ukijibiwa utakasirika. Utakasirika. Na hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu, in tubda lakum tasukum. Msiulize maswala mengine, ukijibiwa utakasirika, itakuwa nini hasara kwako. Si katika njia zilizokuwa njema, na wala si katika ni tabia njema kuwa na ndugu zako katika njia kama hii. Hii ni la ya sita. Jambo moja tu ambalo unatakiwa uulize mara nyingi. Mwenyezi Mungu Jalla waala amemteremshia Bwana Mtume kila kitu, na mwisho akamwambia sasa, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Mwenyezi Mungu atakupa mpaka utaridhika. Lakini akamwambia waqul rabbi zidni ilma, waqul rabbi zidni ilma. Muhammad, sema kuwa katika dua zako omba ilmu. Ni kitu ambacho kwamba uombe daima ziada na ziada na ziada. Hii ni la ya sita. Ya saba ndugu zangu, la tuakhidhni ma nasit, la tuakhidhni bima nasit, usiniadhibishe kwa niliposahau. Ukiishi na ndugu yako tambua kama yeye binadamu na vile vile. Huyo baba yetu Adam mwenyewe tu, Allah anasema nini? Walaqad ahidna ila Adam fanasiya, tulimpa ahadi Nabii Adam tukamwambia kadha kadha, akasahau. Itakuwa mimi? Maana watu wengine anakuvizia, ukikosea ukisahau tu basi imekuwa kazi. Yule anakuambia bana, anadharau yule, kuna siku kadhaa, kuna ndugu yangu, hii ni nasahau imeumbwa. Baba yetu Adam kapewa sahau na akasahau amri ya Mungu, kasahau. Sikwambia amri yako wewe nani mbele ya Mungu? Sahau imeumbwa. Sumiyatil insan bikathrati nisyan, wanasema wengine kwamba mwanadamu ameitwa insan kwa sababu ya kusahau kwake kwingi, ndio maana akaitwa insan, kwa sababu anasahau sana, akaitwa hivi. Kwa hiyo mimi sio kwamba nimesahau kwako ikawa ndio issue umepata pahala pa kuniadhibisha. La, aliyekuwa hakutakiwa kusahau ni mtu mmoja tu, mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah alisema nini? Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, tutakusomea na wala hutasahau mpaka Allah apende. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mimi si mtume, wala ndugu yako si mtume, rafiki yako si mtume. Anaweza akasahau na isiwe kitu kabisa. Mwenyezi Mungu mwenyewe dua kubwa kabisa anaomba, Rabbana la tuakhidhna in nasina, ya Allah usituadhibishe tunaposahau. Dua Mwenyezi Mungu, anaomba Mwenyezi Mungu na watu wema.
Au akhtana, au tukajikwaa tukakosea, usituadhibishe. Akasema tena Allah, walaisa alaikum junahun fima akhtatum bih, wala hakuwa kuna ubaya, sijakukamateni katika mambo ambayo kwamba mmekosea au mmesahau. Kwa ndugu yangu, unaishi na ndugu yako, jitahidi sana, anapoteleza akakosea akasahau, tambua yule ni binadamu, si Mungu. Yule ni binadamu. Mitume walisahau, sikwambii sisi wanadamu. Ukitaka kuishi na ndugu zako, wachukulie, tambua kwamba yeye anasahau na wewe vile unasahau vile vile. Hii ni la ya saba. La ya nane, ndugu zangu, ni pale aliposema Allah, wala turhiqni min amri usra, wala usinichukulie uzito katika mambo yangu, ukanifanyia matatizo, ukanitegeshea, nikakosea, ukapata sababu ya kusema. Hapana. Katika hadithi ya Anas ibn Maliki ambaye muttafaqun alayhi, Mtume amesema yasiru wala tuasiru, wafanyieni wenzenu mambo mepesi, msiwafanyie mambo mazito mazito. Wabashiru wala tunafiru, mkusanye, msiotawanye watu, usiweke vigingi, usiwe mtu mgumu mgumu hivi wa kuwekea watu tabu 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 tabu, si vizuri hivyo. Mtume Mwenyezi Mungu amekataza, akikosea mtu kakosea, wala turhikni min amri usra, usinibebee ikawa ndio ushanipeta sababu ya kuniadhibisha. Hapana, huo si Uislamu. Uislamu ni kusamehea na kutambua kama ndugu yangu naye anakosea kama ambavyo mimi ninakosea. Lamu ya mwisho ndugu zangu, na tutambue kwamba huku kuwafanyia watu mambo mepesi ni tabia ya Mwenyezi Mungu kawarisha mitume wake. Allah anasema nini? Yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi, wala yuridu bikumul usra, wala hakutakieni mambo mazito mazito. Bal katika hadithi ya Mama Aisha anasema hata siku moja mtume wa Mwenyezi Mungu hajapewa mambo mawili akaambiwa chagua, ila uchagua lile jepesi. Sasa inakuwaje wewe unakuwa hivi? Vigingi vigingi vigingi, tabu tabu tabu, gundu gundu gundu, dhiki dhiki dhiki. La, ndugu zangu, si Uislamu. Hii ni watu wenye nyoyo ngumu ngumu ngumu. La, si Uislamu ndugu zangu. Wala turhiqni min amri usra. Hii ni lamu ya 8. Lamu ya 9 ambayo ni ya mwisho, Allah anasema fala tusahibni kad balaghta min ladunni udhra. Sasa basi mimi na wewe tumemalizana, udhuru umekwisha, nenda njia yako na mimi nakwenda njia yangu. Aya hii inatufundisha nini? Ya kwamba unapokaa na ndugu zako, angalia, kuna wengine tabia zenu haziendi. Usione tabu kumpoteza rafiki hata siku moja. Umepanga mikakati yako, umepanga njia zako, saa fulani nitakuwa kwa msikitini, saa fulani nitakuwa na darsa, saa fulani nitakuwa msikitini, kazini. Akiwa hendana wewe katika tabia zako zile, huyo achana naye ndugu yangu, achana naye, achana naye hata siku moja. Siku ya kiyama utakuja kujuta kama utakuwa na huyu. Wa yauma ya'addu adh-dhalim ala yadayhi, siku hiyo dhalimu atauma mkono wake, atasema sa ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, majuto yangu, kwa nini fulani nikamfanya besti wangu? Ndio unaambua mapema, inafika pahala ambaye bwana we, samahani sana, mimi naona hatuendani, wewe nenda njia yako na mimi njia yangu. Kama ambavyo Nabii Musa na Al-Khidr walivyokuwa. Nabii Musa alikuwa ni mtu wa jazba, mtu wa kutaka mambo mengi haraka haraka, mtu wa kutaka kujua kila kitu, na Al-Khidr alikuwa mtu mpole, mtu wa ilmu ya ndani kabisa. Kwa hiyo kila mara taratibu taratibu, nitakueleza. Nikapanga, bwana we, mimi naona kwa njia hii, uslubu huu, methodology hii, basi wewe nenda huku, mimi nitakwenda huku. Ndugu zangu, haya ni mafunzo 9. Haya ni mafunzo 9 katika Suratul Kahfi maalum. Anatakiwa Muislam kila wiki walau mara moja katika akili yake yapitikane, ili awe na muamala mzuri na ndugu zake. Usiwafanyie dhiki ndugu zako, usiwafanyie tabu, uwasamehe, uwe kadha kadha kadha, kama ambavyo tumeyaona. Ndugu Waislamu, tumeona kwa nini Mtume Mwenyezi Mungu akatutaka tusome Al-Kahfi katika kila wiki. Al-Kahfi ni pango. Pango linaweza kuwa ni himaya ya kukulinda na matatizo. Ukapata na mvua huko nje, baridi usiku, unakimbilia katika pango linakusaidia. Al-Kahfi sasa hiyo. Lakini vile vile pango usipokuwa na imani linaweza kuwa ndo maangamizi yako. Ukakimbia mvua, ukakimbia kiza na kila kitu usiku, ungia katika pango unakwenda kukutana na nyoka na kudono na kufilia mbali. Kwa hiyo pango Al-Kahfi ni pango, lakini atarajia ategemea pango hili unaliingia vipi, unalichukua vipi? Vipi imani yako na sura hii? Sura ni adhim sana kabisa.
Tumeziona la tisa makatazo tisa. Tumalize ya mwisho kabisa. La tisa zile ndugu zangu zilikuwa zinajenga mahusiano yako na ndugu zako. La ya 10 inakurudisha kwa Allah Jalla waala. Kana kwamba unaambiwa yote hayo fanya, lakini tambua kwamba yuko Mwenyezi Mungu ambaye naye mwenye amri zake anakuambia. La hii imo katika aya mwisho kabisa pale Allah Jalla waala aliposema qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Muhammad, waambie pamoja na yote haya mimi ni kiumbe kama nyinyi, lakini mimi nimepewa wahi. Annama ilahukum ilahun wahid, ya kwamba wahi unasema nini? Mwenyezi Mungu ni mmoja. Faman kana yarju liqaa rabbih, yule ambaye anatarajia, anajua, anayakini kwamba atakutana na Mwenyezi Mungu wake, basi falyamal amalan saliha, na atende matendo mema. La yakumi iko hapa sasa, la yakumi iko hapa. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe Mwenyezi Mungu wake katika ibada zake siku moja. La tumeziona tisa, tatu zikuwa pamoja, kisha zikaja mbili, kisha ikaja moja, kisha ikaja mbili, kisha ikaja moja. Tisa, tatu, mbili, moja, mbili, moja, mbili, tisa zilikuwa tumezungumza. Ya 10 ya kurudisha kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, kana kwamba unaambiwa nini? Khitamuhu misk, khitamuhu misk, yani ule utamu ule uzuri kabisa, mwisho kabisa unapatikana mwisho. Wapi kabisa mwisho? Ni hapa, wala tushrik au wala yushrik biibadati rabbihi ahada, hata siku moja usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, kwa sababu inawezekana sana ukazipata zote la zile, lakini huku mwisho ukawa kafiri kama wazungu. Wako wazungu very friendly, friendly user kabisa, wazuri, wanasaidia kila kitu, lakini wamshirikisha Mungu, kwa hiyo hasaidii kitu, hasaidii kitu. Lakini wewe Muislamu unakumbushwa muamala wako na mwisho unarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Al-Kahfi ni sura adhim sana. Tumepata kuzungumza kipindi kilichopita baadhi ya nyakati, lakini inshallah tutakuwa tunadondoa ni maalumati kama hizi ambazo zimo ndani yake, ili Muislamu akisoma Al-Kahfi atambue kwamba pale anafanya nini, atambue faida zilizokuwemo, aweze kuabsorb, aweze kunyonya, aweze kufahamu nini makasidi ya Mwenyezi Mungu kwake yeye. Na Mtume akasema wiki moja sura hii isome. Kwa nini? Lazima mtu afahamu. Ayuha al-ikhwa, wallahu tabaraka taala ya'murukum bi amri bada fi binafsihi وثنى بملك المثبت بقدسه وثلث بكم وقال في الذكر الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا مع رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطف فيما جدت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة الجدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لي من المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا غافر الذنوب والخطيئات، يا ستار العيوب والسيئات، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، يا حي يا قيوم، برحمتنا نستغيث، احسن لنا شأننا كله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.